Na mwanamke mmoja katika kaunti ya Kiambu amefikishwa mahakamani kwa madai ya kumtelekeza mwanawe wa miezi 4. Faith Nyokabi ameshtakiwa na mumewe kwa kutowajibika kama mzazi kwa kukataa kumnyonyesha mwanawe hadi mumewe amlipe shilingi 100,000. Charity Mwangi na maelezo zaidi.
Walijaribu kutatua mzozo wao kupitia mazungumzo, lakini ilishindikana na hivyo walitafuta usaidizi kotini.
Huyu bibi yangu amekuwa akinisumbua kwa muda mrefu sana kuhusu huyu mtoto. Sio mara ya kwanza kumwacha, ilikuwa mara yake ya pili kumwacha, na aliamka asubuhi akaleta yule mtoto mkubwa, akaacha huyu mtoto kwa kitanda kama analia. Mimi nilichukua jukumu nikatoka nje, nikaangalia kama anarudi, venye alikuwa ameweka yule mtoto sio. Niliona harudi, sasa mimi ikabidi nichukue mtoto wangu kama analia, nikatembea na yeye mpaka kwao.
Faith Nyokabi alifika mbele ya hakimu Omondi Otieno kujibu mashtaka yanayoonekana mageni katika jamii ya Kenya.
Mamake anasema ndio anyonyeshe huyu mtoto, labda apewe shilingi 100,000 amnyonyeshe kwa mwaka mmoja.
Mtoto sasa yuko chini ya uangalizi wa babake anayedai afya ya mtoto imedhoofika kwa kutopata maziwa ya mamake.
Sasa nilipiga mama yangu simu, akatoka nyumbani akakuja. Nikatafuta gari, wapeleka nyumbani na mtoto, alafu mimi nikarudi. Juu sitaki huyu mtoto nimwache mikono ya mama yake amwangalie tu hivi hivi. Juu maybe sijui kama kesho atamwacha ama sijui kama nikumtupa atamtupa.
Mshukiwa alikanusha mashtaka na ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000. Kesi itasikizwa wiki ijayo. Charity Mwangi, NTV.